Kipindi hiki kinakujuza kwa habari ya kuweza kuelewa nini maana ya mazingira, lakini pia kujua hata uoto wa asili, namna kuweza kutunza hata jamii yetu kwa ujumla. Leo tutaenda kuangalia namna ya kuweza kuhifadhi sehemu tengefu za bahari. Tutaenda kuangalia namna gani ya kuweza kuhifadhi viumbe vilivyopo kwenye bahari ambavyo vina manufaa katika jamii zetu. Katika bahari kuna kitu kinachoitwa matumbawe. Matumbawe au coral reefs. Hizo coral ni viumbe waliopo ndani ya bahari ambao wana faida kubwa katika jamii zetu. Tumekuwa tukiona kwamba jamii nyingi zimekuwa zikisifia kwamba sehemu fulani kwamba bahari fulani ina samaki wengi, ina vitu vingi. So yani mambo kede wa kede, lakini pia tunajua kwamba hayo matumbawe pasipokuwa hayo na hayo matumbawe pasipo kuyatunza hatuwezi tukapata hata samaki wengi. Matumbawe ni viumbe wanaokaa ndani ya bahari, ni wanaokaa ndani ya maji, wana faida kubwa katika jamii zetu. Faida ya kwanza, tuangalie faida ya kwanza katika bahari. Tumbawe yamekuwa ni sehemu za mazalia ya samaki. Tumekuwa tukiona kwamba samaki wanapotaka kuzaa wamekuwa wakiingia kujificha ndani ya matumbawe, wameweza kuingia ndani ya matumbawe na kuweza kufanya makazi na kuweza kukuza wale samaki wachanga. Na samaki wachanga wanapokuwa wanakuwa tayari sasa kwa kuogelea maji makubwa, wanatoka katika matumbawe wanaenda sehemu nyingine za bahari. Kwa hiyo tumekuwa tukiona kwamba matumbawe yana faida kubwa sana katika mazingira ya jamii, yamekuwa na faida kubwa sana katika nchi kwa ujumla. Na ndio maana hata serikali imekuwa ikiwekeza katika namna mbalimbali ya kuweza kufanya namna gani ya kuweza kuyatunza hayo matumbawe. Kumekuwa na taasisi mbalimbali zinazoweza kuelezea katika jamii, kumekuwa na vikundi mbalimbali ya kuweza kuelezea namna ya kuweza kuhifadhi hayo matumbawe. Lakini pia faida nyingine tumekuwa tukiona kwamba matumbawe yamekuwa yakileta yamekuwa yakivutia katika watalii. Tumekuwa tukiona kwamba watalii wamekuwa wakitoka katika sehemu mbalimbali wakija katika mazingira ya baharini, especially katika beach zetu za Kigamboni. Tumekuwa tukishuhudia watalii wengi wakija kuangalia hayo matumbawe. Wamekuwa wakiogelea na kwenda kuiangalia na kuweza kufurahia. Lakini pia hata nchi inanufaika kupitia watalii hao nao. Tumekuwa tukiona kwamba licha ya kuwa na watalii, sio hivyo tu kuwa na watalii, matumbawe yameweza kuwa ni kivutio kikubwa sana katika jamii kuweza kupata wageni kwa wengi zaidi. Lakini pia matumbawe yamekuwa yakiweza kusaidia hata viumbe wengine tofauti na samaki. Ndani ya bahari kuna viumbe wengi, kuna viumbe kede wa kede ambao wamekuwa wakiishi katika mazalia hayo ya matumbawe. Namna gani tuweza kuyahifadhi matumbawe? Matumbawe tutaenda kuyahifadhi kwa kuepusha kuchafua maji ya bahari, ikiwemo utupaji wa taka katika bahari kama vile plastiki. Tumekuwa tukiona kwamba kumekuwa na plastiki nyingi zikielea katika mazingira ya bahari, hivyo zinaweza zikapelekea kuweza kuharibu matumbawe. Na matumbawe yakiharibika, tutapata hasara nyingi. Kwa mfano kama samaki watapungua, lakini sio samaki tu, tutakuwa tukiona kwamba hata mawimbi yataongezeka chini, kwa sababu hata kule chini nako tofauti na nyasi bahari, hata matumbawe yanasababisha kuweza kuzuia mawimbi yasije kwa kasi zaidi, na yanaweza yakazuia kwa namna hiyo. Lakini pia njia nyingine ya kuweza kuyatunza matumbawe hayo ni kuepuka kuogelea pasipokuwa na utaratibu katika zingira la matumbawe. Tumekuwa tukiona kwamba watu wengi wamekuwa wakiingia ndani ya maji na kuweza kuharibu, wakiingia kizamia ovyo ovyo na kuweza kuharibu, hivyo kupelekea matumbawe kuweza kuharibika. Lakini pia mambo mengine yanaweza kupelekea uharibifu wa matumbawe. Tumekuwa tukiona kwamba ujenzi wa pwani. Tumekuwa tukiona kwamba mazingira ya pwani walio wengi ambao hajapata elimu zaidi kwa habari ya matumbawe wameweza kujikita kuchukua yale matumbawe na kuweza kuyajengea katika majumba yao. Na hilo ni kosa kubwa ambalo linapelekea kuharibika kwa matumbawe. Lakini sio tu kujenga kuzitumia, hata kuchimba kina zaidi katika bahari. Tumekuwa tukiona katika mabandari, bandari, tunajua kwamba bandari lazima isifike iwe na kina. Kunakuwa na wakati wanakuwa wanaongeza kina kwenda chini. Kwa hiyo wanapokuwa wakichota ule mchanga kutoa, wanakuwa wanafikia zile matumbawe. Hivyo ndivyo namna ya kuweza kutunza matumbawe. Asante sana kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.